Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa ameagiza kukamatwa kwa meneja wa kampuni ya Sinoma inayojishughulisha na ujenzi wa ndani wa kiwanda cha saruji cha Dangote huko mkoani Mtwara, Xiao Jiang, kwa kosa la kuwauzia wafanyakazi kutoka nje ya kiwanda hicho kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa kisingizio cha ugonjwa wa COVID-19. Byakanwa amesema wafanyakazi zaidi ya 70 walifungiwa ndani na kuzuiliwa kwenda kuona familia zao, na yule atakayekaidi agizo hilo alitishiwa kufukuzwa kazi, jambo ambalo ni uvunjifu wa haki za binadamu. Martina Ngulumbi anakupitisha katika simulizi ifuatayo.
Ni shangwe ya wafanyakazi wa kampuni ya Sinoma iliyopo ndani ya kiwanda cha saruji cha Dangote ambao wamekuwa kizuizini kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa amri ya meneja wao, na hapo wanaeleza hali ilivyokuwa.
Tuliletewa taarifa kama kawaida kwamba jamani, sasa hivi kutokana na homa ya Corona sasa hivi imezidi kushamiri, kwa hiyo kampuni imeamua wafanyakazi wake wote walale ndani.
Ukaji humo ndani kwa kifupi, mazingira yake kwa kifupi hayaridhishi, isipokuwa tu tulikuwa tunakaa tu kwa ulazima tu ambao kampuni iliamua kwamba lazima tukae humo ndani. Hiyo na kulinda kibarua chetu. Kwa hili lililokuja kutokea leo la mkuu wa mkoa tumelishukuru sana.
Hapa tulivyoanza kuishi, wengine wana mwezi mmoja na wiki moja, wengine ndo wana mwezi sasa hivi, wale waliochelewa kwa kuingia kukaa ndani katika kambi. Ni adha nyingi kwa sababu unajua bwana, kila mtu ana kitu chake anakipenda. Kuna mahitaji muhimu unatakiwa uyapate, uyapati kwa muda huo, kama sabuni, mafuta, kiwembe. Umeambiwa ukiumwa pharmacy iko hapa, lakini hatuioni. Watu wanakula chakula kibovu, mtu ushibi, mboga hamna nyama, unalishwa maharage na mchuzi wa nyanya unaotiwa maji tu, nyama wanakula viongozi.
Mboga kuna nyama,
Hali hiyo ikamfanya mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa kufika katika eneo hili.
Sasa nimekutana na nyie, nimejiridhisha, ndiyo yapata kwenye message mmeyasema hapa, tumeelewana eh? Lakini nataka kuwadhihirishia kwamba serikali yetu ya awamu ya tano inawajali watu wote wa kada zote wa aina zote. Nyie wenyewe mmekuwa mashuhuda. Kama isingekuwa message ya mmoja wenu kunitumia mimi, nisingechukua hatua za kuja hapa kuwaona.
Ikisha mkuu huyo wa mkoa akatoa agizo.
Are you the one who signed this letter?
Yes.
Okay. Do you know the contents of this letter?
Yes.
Can you tell us the source of information as regards to this letter?
The source
So you will get everything explained to the RPC. Okay? RPC huyu ni mali yako huyu, tuondoke naye. Alafu utakuja kujua hii habari anazipata wapi.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara ameutaka uongozi wa kampuni hiyo kutowafukuza wafanyakazi kwa maamuzi walioyafanya ya kumfikishia malalamiko yao, na iwapo watafukuzwa kazi, serikali itachukua hatua zaidi. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Asante Martina Ngulumbi kutoka huko mkoani Mtwara na ripoti hiyo. Na sasa